Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo nimepata nafasi ya kukutana na bingwa wa mahusiano wanamuitaga MWIJAKU. Huyu MWIJAKU bwana amekuwa akikosoa sana watu mitandaoni wakienda nje ya mahusiano yao, na pia mara nyingi anakuwaga kama nabii, akisema kitu huwa kinatokea. Kaa kwenye exclusive interview uweze kujua baadhi ya vitu vingi sana kwa MWIJAKU. Habari?
Poa, mama vipi?
Salamu alaykum.
Wa salaam.
Uko fresh kabisa. Tumeona juzi kati hapo MC Pilipili amemvalisha pete mchumba wake, na alivyomvalisha pete akawa analia pale. Kile kitendo ulikichukuliaje kama na yeye mtu wa mahusiano, unajua hili swala?
MCPP nishamwambia kitu alichokifanya alikuwa amekosea. Unajua mimi kwa imani yangu, mimi najiita mtu wa peponi kwa sababu najua matendo yangu. Katika imani yangu ya Kiislamu wanasema arrijalu qawwamuna 'ala nisai. Yaani mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kwa hiyo mwanaume ukishakuwa kiongozi wa mwanamke, ukionyesha weakness mwanamke ataonyesha nini? Kwa hiyo kitendo cha kulia ni katudhalilisha wanaume. Kiukweli ametudhalilisha kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nashukuru Pilipili ameona ile alilofanya si zuri. Baadhi yetu wametuandikia message na kutuomba radhi. Lakini huwezi kuomba radhi dunia nzima. Lakini ametumia hekima ya hali ya juu kwa sababu watu wengi walioumia ni wagogo wa Dodoma.
Waliumia kwa masuala ya mahusiano au?
Wagogo wameumia kwa sababu kitendo alichokifanya cha kuwadhalilisha wagogo wenzie. Mwanaume huwezi kwenda kuchumbia ukalia. Ukichumbia unalia, ukioa utafanyaje?
Labda ni upendo tu ule ya siku ile ya kuamini kwamba hiki kitu kinachotokea hiki inakuwaje leo mpaka machozi ya furaha labda.
Kwa hiyo unamaanisha Pilipili kabahatisha. Maana ukisema alikuwa haamini, wanaume sisi tunajiamini. For example, mimi na mwanamke mzuri toka niko mdogo nilikuwa sema mimi niwe mwanamke mzuri. Kwa hiyo nilikuwa na confidence, siwezi kuwa mwanamke mbaya ambaye nafsi yangu haitaridhia huyu ni mzuri. Kwa hiyo nina confidence, hata nilivyo propose mwanamke wangu nilikuwa najua kabisa ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo hata yeye anatakiwa aisha ajue kwa mimi nilikuwa nataka kitu mwanamke wa aina fulani. Kwa hiyo usiseme umebahatisha, ukijibahatisha maana yake unakuwa mwanamke unampa nguvu, anaweza kuona yes, huyu kama kabahatisha mimi nitampelekesha kwenye maisha ya ndoa. Unashangaa ndani unaosha vyombo, unakuna nazi, unafagia. Of course japo unaweza kufanya hivyo kwa upendo, lakini inaweza kawa sheria kwako. Kwa hiyo usiniambie kuwa oh ni furaha, hakuna furaha hivyo.
Kosti.
Mwanaume unatakiwa ujiamini, wewe ni wa kawaida. Kuna wenzio walipita hapa. Kwa hiyo muonyeshe ni wa kawaida sana kwako. Nafikiri hakuna kizazi kingine kitaiga hilo jambo, ule ni ujinga. Hamna kizazi kitachoiga tena. Kwenda kuchumbia kulia, hapana, lishapita hilo.
Tukija kama kwa Natasha na Diamond, ulizungumza kwamba nitakunya mafungu mafungu Diamond akimwoa Natasha. Iko vipi, unaizungumziaje? Kweli?
Mimi narudia pale pale msimamo wangu. Unajua ninaposema kitu nasema namaanisha.
Ndio.
Tusiongee kiushabiki, tusiongee kwa kuogopana, tusiongee kwa kuharibu vizazi vyetu. Hakuna mapenzi ya ndoa kama anayofanya Diamond na Tanasha, sijui. Hakuna mapenzi ya ndoa hivyo. Na mimi naahidi, narudia tena kusema, Diamond hawezi kumwoa Tanasha. She's not, yani sio type yake kabisa yule Tanasha. Alafu Tanasha sio wife material. Unaelewa? Ndoa, mkumbuke ndoa inapangwa na Mungu. Kwa hiyo tusione hizi picha tunazochezea chezewa hizi ni picha hizi ambazo ni vya kawaida. Mimi sisemi nimpinge Diamond kufanya vilivyofanya, lakini nachukia kudanganya kwa kuna ndoa. Kwa hiyo kuna watoto wa kike watakuja kuchezewa kistaili ile akajua kuna ndoa. Kwani mara ngapi Diamond anasema yupo kwenye mahusiano yake, sija kutoa tamko, sija kuzungumza lolote, kwa sababu anafanya mahusiano yake, hazungumzi mambo ya ndoa. Najua ni kawaida kila mwanaume anapita, lakini unaposema mimi nitamuoa alafu mimi naona kabisa umuoi, utaharibu watoto wa kike. Watoto wa kike wataishi, watadhani aha, kumbe ukiwa na mahusiano, ukiwa vile, ukiwa vile, ukiwa vile ndo unaelekea kwenye ndoa, which is wrong, ni uongo. Kwa hiyo nilichochukia mimi Diamond kusema nitamuoa na Tanasha, wakati hakuna ndoa inaanzia hivyo. Kumtambulisha mtu kwa mama yako, kwa baba yako, kwa mama sio kwa baba. Kumtambulisha mtu kwa mama sio ndoa. Mimi kabla sijaoa nimeshatambulisha wanawake 18. Mama yangu anawapokea. Ndio hiyo ni hulka ya wanaume. Mwanaume ukitaka kumwini moyo wa mwanamke, jifanye unamtambulisha kwa mama yako, kwa dada yako, kwa shangazi, kwa mjomba. Ndio wanaume, hulka ni technique zetu.
Diamond hajafanya hivyo kutambulisha.
Amesema mtambulisha, sikamtambulisha kwa mama yake Tanasha.
Na uchunguzi gani ambao wewe umeufanya unahisi kama Diamond hata muoa Natasha ataishia mitandaoni tu?
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Golf Life of Your Wife. Golf Life of Your Wife. Kimeandikwa na jamaa mmoja aitwa Richard Samuel na Raula Godfrey.
Hiki kitabu kimetoa sifa 15 za mwanamke ambaye anaweza akaolewa na mtu fulani au mwanaume anaweza akaoa mwanamke fulani. Katika hizo sifa 15 hamna hata sifa moja kati ya Diamond na Tanasha wanayo.
Kwa nini? Sifa gani hizo?
Zipo, siwezi kutaja, watu watafute kitabu, mimi nitawatajia 5 tu. Kwanza, wife material lazima awe na, wanasema awe na haya usoni. Tanasha hana haya.
Haya.
Hana. Ya pili, lazima awe na hulka ya aibu. Wanasema hulka ya aibu au hulka ya kukinai. Aibu ya kukinai, yani ukisema enough is enough. Alafu ya tatu, lazima uangalie priority yake, ye future plan yake, anaona nini. Tanasha anataka attention, hayupo. Ya nne, unaangalia ahlal bait, vizazi, hayupo kwenye sifa hiyo. Na ya mwisho kabisa, unaangalia ndani yake mwanamke ana element za umungu, kuamini ucha Mungu au kuwa na imani ya Mungu. Hana hivi vitu, hivyo ni baadhi tu, lakini vipo 15. Ukiangalia vitu nilivyovitaja hana hata kimoja.
Ana kabisa na Tanasha.
Kwa sababu bado time yake kwa kuwa na hivyo vitu bado. She's still young. She need attention. Anataka attention, akipita akijikuna useme umejikuna hapa. Kwa mtu akiwa kwenye age hiyo, you can, yani huwezi kumweka ndani, hakuna ndoa.
Wataishia kuchezeana tu kama wengine walivyofanya.
Kawaida, kawaida watachezeana, atafika kwenye peak then atamdamp, watachezeana, atafika kwenye peak watamdamp. Ndio maisha waliochagua.
Hamisa naye akatambulisha bwanake mpya nje huko. Mwisho wa siku inaonyesha kuwa ile ilikuwa ni nyimbo tu, wamefanyika kama video king au video queen.
Kwa sababu Watanzania tunapenda kiki. Unajua Watanzania wanapenda attention na media. Alafu attention na media itakuja kuwa unafanya nini? Yaani mtu kafanya nini? Kwa sababu umeshaona Watanzania wanapenda hicho kitu, basi wafanyie hicho hicho. Ndio maana Watanzania wanafanyiwa hivyo. Of course music is the creativity unatakiwa ufanye. Kabla hujatoa nyimbo yako lazima uwe na kitu, attention, una create attention. Unaangalia misingi ya hapa ninachokifanya hiki nitafanikiwa. Kwa hiyo she's right.
Tukaja kwa Dogo Janja naye Uwoya.
Ile ilikuwa sio ndoa. Ile ilikuwa sio ndoa.
Ulisema kabisa hii sio ndoa hii.
Nafikiri watu wameamini maneno yangu. Dogo Janja alitumwa amuolee mtu. Na tena alitumwa, kuna mtu ambaye ameenda ndo mkeo wa Dogo Janja. Nenda katuolee pale, lakini ile ilikuwa sio ndoa ya kwake.
Kwa nini? Kwa vigezo gani ambavyo umeangalia mpaka unasema Dogo Janja alitumwa?
Hiyo iko wazi mdogo wangu. Hiyo iko wazi, haina haja kuangalia. Wewe ushakuta picha ya karibu ya Dogo Janja na Irene katika swala la kwenye familia. Umeshaona huyu swala la familia zina picha za ukaribu familia huku na huku.
Asijai.
Hakuna, hakuna, hamna ndoa hivyo. Ile sio kwa sio ndoa. Yule alitumwa kama mimi hapo unaweza kuja na kutuma nakwambia nenda dukani kaniletee, kanunulia da simu. Ukinunua simu watu wanaweza kaisi simu ya kwako. Umeinunua, umeshika, umetumwa kwangu unaniletea.
Kumbe nimetumwa.
Kwa obvious ni kitu cha kawaida hicho kwa sisi Waislamu tunajua.
Tukaona Dogo Janja anaonewa na kadhalika, labda yeye mke
Ndio maana nilikuwa nakwambia Dogo Janja hawezi kumiliki ule mzigo. Hawezi. Ilikuwa haiwezi kuumbwa dunia mpaka inaisha dunia, ilikuwa hawezi. Dunia hana uwezo. Dogo Janja ni mtoto yule bado. Alafu pia bado hajaona mengi ya duniani. Alikuwa hawezi kwa sababu vitu nilivyoona mimi duniani hapa, Dogo Janja bado ana miaka 10 mbele ya vione. Bado ni mtoto.
kama kadhalika. Umesema vitu vingi pale hajaviona Dogo Janja, kimoja hapo viwili.
Sasa nikimwambia si nitakuwa namfundisha vione, mwache akue dunia. Unajua unapoambiwa, mtu anapokuambia hivi kuwa uyaone. Sio uyaone magorofa na majumba ya kifahari. Hapana, uyaone ya walimwengu na maisha. Kwa hiyo mwache ayaone maisha.
Dogo Janja.
Mwache aone maisha, anaona maisha, anaona maisha, anaona maisha. Umeona? Ndio sasa hivi anaanza kuona maisha. Vitu anavyofanya Dogo Janja sasa hivi mimi nimefanya miaka 10 iliyopita.
Kuna ile dongo alikuwa anatoa kipindi cha nyuma Irene Uwoya, wewe utaweza kulizungumzia kama mtu wa mahusiano. Anaposti picha, anaandika caption, hashtag pale chini anasema una mambo ya kike, si mwanaume mambo ya kike na kadhalika. Yaani unahisi ile jungu ulikuwa anampa nani? Na kipindi hicho hawapo Bennett na Dogo Janja.
Wale alikuwa ana create attention, yule alikuwa ana create, anatafuta attention kwa sababu mtu alompata Irene alomuoa ana hela. Na siwezi kumtaja.
Ana hela.
Ana hela sana, mtu alikuwa naye ana hela sana.
Aliyemtuma ambaye Dogo Janja yamuolee.
Kwa hiyo siku kipindi kile alikuwa anafanya attention. Kutengeneza attention, mniangalie nafanya nini. Na of course Irene sasa hivi ana hela, wala sio jambo dogo. Irene ana hela, napokuambia ana hela, ana hela kweli kweli. Huyo mtu mzito.
Aliye naye.
Mzito mno, na siwezi kumtaja kwa sababu anaweza taka nifunga au kanipoteza. Unajua siku kuna Magwepande, kuna wapi? Kwa siwezi kumtaja kwa sababu ni mzito na ana hela. Kwa hiyo mambo yale alikuwa anataka hashtags tu nini nini, hivi ni vitu vya kawaida tu, anatafuta attention. Kwa mtoto wa kike kutafuta attention ni suna yake. Yaani lazima mtoto wa kike atafute vile, afanye attention. Si muangalie.
Basi.
Wewe kama mtu wa mahusiano, ina maana Dogo Janja na wewe walikuwa wakai kabisa hata nyumba moja, umesema walitumwa amuolee.
Hawezi. Nini nyumba moja, kitanda kimoja tu, kukaa chini, sio kuvua nguo kulala, kukaa kitanda, kuingia chumbani kwa Irene alikuwa hawezi.
Anaishia barazani.
Kisha barazani atakaa, ataongea, ataondoka. Amelipa ujira wake, apumzika, kama fanya mwingine ameisha.
Watu wote attention wanajua Dogo Janja akashachukulia mke bwana.
Sisi mimi najua mapenzi, najua mahusiano. Sijui unanielewa? Najua mapenzi, najua mahusiano. Nikwambia hapa kuna ndoa, hapa kuna ndoa. Nikwambia hapa hakuna ndoa, hakuna ndoa. Na watu mwishoni najua iko siku watakuja kunielewa kwa nini nasema hivyo. Tatizo wa Tanzania hatusomi vitabu. Kwa kuna vitu vinatokea unaona kabisa hii ni uongo, lakini unapopatika tu lele, hongera, lele, hakuna hongera za hivyo jamani. Tujifunze, hata kama hatujui kusoma tuna utamaduni wa kusoma, basi hata tusikilize tunavyosema sisi hapa watu ambao tunajua. Watu watusikilize, wajifunze kwetu sisi, watusikilize.
Na una uzoefu gani kwenye hili swala la mahusiano?
Na mimi na miaka 22 kwenye swala la mahusiano, najua vizuri kinaga ubaga, najua in and out. Na nikushauri kitu mimi nakushauri, na usipofuata ushauri wangu lazima upotee kwenye swala la mahusiano. Najua vizuri.
Na ushamshauri nani labda?
Hasa nikiwataja itakuwa nimewavua nguo. Watu wengi sana mikwangu hapa wanakuja na washauri, familia zinakuja, mabosi, ma CEO wanakuja na washauri. Ila kuwataja nitakuwa nakosea sana.
Na wewe una maintain vipi na familia yako sasa? We bingwa mahusiano, kwako vipi maisha yako na familia yako yanavyoenda?
Mimi kwanza kaa ukijua kwa naishi maisha matamu sana na mke wangu. Matamu mno, mazuri sana. Kwa nini? Najua kuhandle, mimi najua kukea brother. Mimi namkea mtoto mpaka mwanamke anaogopa, anasema Mungu wangu wewe ni binadamu au malaika? Mimi ananiuliza. Naambia no, ni sehemu yangu iko relax. Mke wangu ana furaha, alafu na mwanamke mzuri mno.
Wewe.
Na mwanamke mzuri ambaye hakuna mtu maarufu hata mmoja mwenye mwanamke mzuri kama kwangu toka imeumbwa dunia hapa Tanzania mpaka itaisha.
Huyo mkeo.
Wengine wote mwanamke atakuwa mzuri, atakuwa na tabia mbaya. Atakuwa na tabia nzuri, atakuwa mwanamke ana sura mbaya. Atakuwa na sura mbaya, atakuwa na sura nzuri, atakuwa hana shepu. Atakuwa na shepu, atakuwa yani lazima atakuwa na kasoro. Lakini mwanamke wangu mimi kapata fote. Alafu Mungu kampa cha ziada, anamuogopa Mungu mke wangu.
Hatari hatari.
Anamheshimu, yani ana unyenyekevu mbele za Mungu. Anafanya maombi mbele za Mungu. Yani amemkaribisha Mungu kwenye moyo wake. Sikufiche raha sana kuwa na mwanamke mzuri. La, Mungu akusaidie na wewe mdogo wangu upate mwanamke mzuri anayemjua Mungu. Mimi mwanamke wangu mzuri afu anamjua Mungu.
Ndio rai.
Mmoja mwanamke akiwa mzuri afu anamjua Mungu, raha ni kubwa. Hata akikosa imani aliyokuwa nayo ya Mungu anasikia raha. Unanielewa vizuri? Ndio mimi nakuombea dua, Mungu atakusaidia utapata mwanamke mzuri kama kwangu, wewe wa pili Tanzania.
Okay. Haya sasa, mwalimu wa mahusiano nipo naye hapa, anasema na miaka mingi sana amejifunza katika mambo ya mahusiano haya. Mfanye unifollow katika akaunti yangu ya Instagram, natumia Meshack Mgaya 35. Kwako pia
Mimi naitwa Bwana MWIJAKU, hilo tu umenikuta.
atakukuta.
Utanikuta MWIJAKU.
Haya, umekuwa ukiwadisi sana watu Instagram huko, mtu umeshamtajia jina la Instagram akutafute MWIJAKU kwenye masuala yao ya mahusiano na waingilia na kadhalika, inakuwa ikuletei utata au wenyewe wanaona kama anatufundisha kitu huyu mtu?
Muda mwingine utata analetewa, muda mwingine utata analetewa, unakutana na watu lakini sasa mimi si mtoto wa mjini, alafu mimi pia ni mtu wa Kigoma. Umeshapata? Ukinishinda kinani napiga simu kwa wazee tu. Na mimi kwa hiyo nishakutana na hizo ambazo kuna watu wanataka kuniteka, lakini sasa mimi na mjini mimi, yani mimi sio mwepesi ukafikiria. Nikawafanyia kitu tu pale wenyewe wakishangaa kwa basi. Na nikasema basi tutaheshimiana. Kwa sababu mimi ukinizidi kwenye kila kitu nakuroga.
Unataka kwa kila kitu kizidiwa.
Ukinizidi kwa kila kitu basi.
Mke wako mzuri sana, ulimpata kwa dawa pia?
Sijampata kwa dawa yule mapenzi. Mapenzi nimepata. Mimi najua kukea baba. Mimi nakwambia najua mapenzi. Mimi mke wako ukinipa nafasi dakika 15 akinisikiza amekuacha mwanamke wako.
Tusifike huko. MWIJAKU, ngoja tuzungumzie swala hili hapa hili. Unapenda Tanzania upewe cheo gani kikubwa hapa Tanzania yetu hii? Kwa sababu wewe unasema masuala ya mahusiano unajua na umejifunza baadhi ya vitu vingi sana. Huo unakosoa watu wanakufuata ofisini, MWIJAKU, nifundishe kuhusu mahusiano na kadhalika nje ya series ambayo mnaicheza hii ya mahusiano.
Mimi Tanzania sitaki cheo chochote nipewe, kwa sababu cheo ni dhamana. Dhamana utaulizwa na Mwenyezi Mungu, uliwafanyia nini watu uliowadhamini. Sasa mimi sitaki, kwa sababu binadamu wana roho ya kukujaribu, ukiwa sehemu wa kujaribu ukosee au ufanikiwe. Kwa hiyo mimi sitaki dhamana.
Mimi katika imani yangu wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchungwa ataulizwa alichochunga. Sasa mimi sitaki. Mimi nataka niwe mchungwa hivi hivi. Sitaki niwe mchunga, niwe mchungwa.
Mchungwa hivyo hivyo.
Kwa sababu sitaki kuja kuulizwa. Kwa sababu najua Tanzania utapewa nafasi, utakuwa na nafasi, watakudhihaki, kukujaribu.
Masanja Television,